Okay. The Bible, the word, for the both heaven and earth will pass away, but
Biblia, neno,
Amen.
God's word will never pass away.
kwa kuwa zote mbingu na nchi zitapita, bali neno la Mungu halitapita kamwe.
Amen.
Na yote aliyonena nabii, mbingu na nchi zitafanya nini?
Amen.
Nabii ilikuwa ni Mungu akisema, haipiti chochote.
Glory.
Sisi hatulengi nchi nne juu, kwamba wote tumeitwa mitume.
Amen.
Hatulengi chochote nchi tano juu, kwamba wote tunaweza kuwa hizo huduma.
Amen. Hallelujah.
Mungu alimchagua kuna agano la kale. Mungu abadilishi nia yake kuhusu neno lake.
Amen.
Katika Hesabu 27:18 alisema Joshua ndiye mwenye roho. Mungu akaja agano la kale, agano jipya, wakati wa bibi harusi akachagua tena mtu mwingine mmoja ndiye mwenye roho.
Hallelujah. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Glory. Amen.
Na hii huduma ikaanza kwenda ulimwengu mzima.
Oh, hallelujah.
Tuko pamoja?
Amen.
Mungu abadilishi nia yake kuhusu neno.
Lake.
Rudini mkausome huo ujumbe.
Amen.
Mungu wa agano la kale ndiye Mungu wa agano, ndiye Mungu wa bibi harusi leo.
Amen. Jipya. Amen.
Haya mapepo, haya mapepo ya Laodikia haya, haya mapepo haya ya Second Timothy ya mfano utaua, lakini wakikana nguvu.
Amen. Glory. Zake.
Ehe. Nabii akasema, thank you Jesus. Nabii akasema alipokuwa anaweka jiwe la msingi, akaandika karatasi akaweka kule.
Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Roho akamwambia utakuja wakati. Oh my goodness, forgive me.
Glory.
Akamwambia watakataa mafundisho yenye uzima kama ngurumo saba, huduma tano.
Amen. Amen.
Nabii aliandika akaweka kwenye jengo lake lile la Jeffersonville, Indiana, lile mnalolionaga.
Amen. Amen. Glory.
Kapekueni watu wa Jeffersonville, utakuta imeandikwa namna hii inavyonena, itakuja wakati.
My God.
My goodness, Roho aliona wakati kwamba wangekataa ngurumo saba,
Amen. Oh. Hallelujah.
wangekataa huduma tano, wangekataa Mungu mahali alikoelekeza twende. Mungu alisema wangekataa.
Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Mkiweza kumuondoa mchungaji Munuo, tutawanunulia gari ili mtembelee nayo. Nendeni ndugu mkapokee gari. Nendeni mkapokee nini? Lakini mimi sitaki gari. Brother anatoka chini kwenda juu. Jehovah Jireh volume 3 paragraph 32. Volume 3 tarehe 7/7 62.
Okay.
Naenda, yani nataka niende na mapepo. Yani shetani ananiambia wewe juzi nimetaka kukuua nikashindwa. Sasa nitakupa chakula cha sumu. Tafuta hata ya mamba. Sifi. Bali nitaishi nisimulie matendo ya Bwana.
Hallelujah.
Amen.
Ananiambia basi kama unakiri hivyo tutakutenga na wadugu. Ninao walio mbinguni.
Amen.
Kaka Branham ni naye. Kwa hiyo una hasara bado.
Yes, sir.
Just if you are led by the Spirit,
Kama tunaongozwa na Roho,
just take your time until you are got zero in.
chukua tu wakati wako mpaka utakapolenga shabaha.
Yaani kama unaongozwa na Roho, chukua mazoezi tu. Chukua nini?
Mazoezi.
Chukua tu nini?
Mazoezi.
Wewe endelea kumfurahisha huyo Roho. Aendelee mpaka ifanye mikono yako ilenge nini? Shabaha. Unajua watu wanaopinga ni Ayubu 16:32 haiko kwa Roho wa Mungu, hawa connect mikono yao kwa sababu vile vidole vinaenda wrong shot, wrong shot. Kuna kitu fulani wanachotamani kubahatisha. Mungu atakagi hivyo. Anataka amekwambia lenga katikati, ulenge nini? Katikati. Hajakwambia lenga nchi nne juu. Hajakwambia lenga nchi tano kama hawa walivyojenga kule. Amekwambia lenga katikati ya nini? Ya ahadi.
Shika mahali panapokupasa. Ni mfano kama sasa hivi nabii akiwa hapa alishika mahali ambapo katika Revelation chapter 22 verse 17, and the bride and the spirit say come.
Mm.
Ndio. Bibi harusi asema njoo.
Akamaliza ujumbe wake.
Ufunuo 22:17.
Bibi harusi anakuja hapa, nabii anaposema mabwana hapa penye ngurumo saba ndipo bibi harusi anatambua huo ndio ujumbe wangu, anaushikilia namna hii,
Amen. Amen.
alafu mikono yake na nini ina moto kama kitabu cha Ayubu kinavyosema.
Amen.
Kwa hiyo moto ukishika kwenye hizi hili jiwe la kichwani linanata, inakuwa kama stiki ya weldi imechomewa kwenye chombo cha weldi.
Amen.
Kwa hiyo hapa hawalibandui
Amen.
Yes.
Glory.
na hawakubandui no.
Amen.
You bet will shot to high to shot to wait.
Hallelujah.
Usipoilenga utapiga risasi juu zaidi ama upige mbali sana.
Ndio hawa tulionao. Our sons, let make it zero.
Ama kitu kama hicho, hebu na tuilenge kikamilifu.
The Bible, I believe that God wants to us it zero.
Mm.
Ehe. Biblia ninaamini ya kwamba Mungu anatutaka tuilenge kikamilifu.
Na ahadi zote za Branham anasema tunapaswa tuzilenge nini?
Amen.
Tusiposhikilia tutakuwa tunalenga juu. Na tunao watu ndio hao unasikia sema hivi mara huyu anaongea huyu anaongea. Usikae kwenye hao watu mikono yao haijashikiliwa na Mungu.
Amen.
Na hawana roho wa kuwaongoza. Hao wanaoongozwa na roho ndio wana wa nani?
Mungu.
Hao wanaoongozwa na roho ndio wana wa nani?
Mungu.
Mbona headquarter wa dunia hajakufundisha?
Allah.
Hapa penye ngurumo saba hapa ndipo tulipo. Hiyo haitoki kwa seminari, haitoki kwa kuhani, haitoki kwa bishopu.
No sir. No sir.
Hiyo from God, hiyo inatoka moja kwa Mungu, inakujia wewe.
Amina Mwokozi.
Say amen. The Holy Spirit zeroed in with the apostle.
Amen.
Roho Mtakatifu alilenga kikamilifu kwa mitume.
Amen.
Na msingi wake unajengwa juu ya nani?
Mitume.
Branham the church order. Asema tunafundisha fundisho la nani? La mitume.
Kimitume. Amina.
Nimwambia shemasi asubuhi atakuwa anachukua church order na kucheki watu ambao wakae vizuri kulingana na taratibu wa kanisa, sio kufinya watoto tu.
Mm. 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 Mm.
Hata hao wako kuna watu wa kufinya huko.
Mm.
Yeah.
Hata mimi nikichelewa muda wa ibada napaswa kuja kunifinya.
Yes sir.
Mwimbaji akichelewa muda wa ibada nakasema mshemasi ni askari wa nani?
Amen. Wa kanisa.
Wa mchungaji.
Yeah.
Alafu ni askari wa kanisa. Kwa hiyo mimi nikichelewa unapaswa kuja kunifanya nini?
Lifinya.
Yeah.
Mwimbaji akichelewa unapaswa kufanya nini?
Finya sikio.
Finya.
Ukimkuta amekaa unaambia wewe bwana wewe, time short.
Mm.
Go.
Amen.
Nenda.
Hiyo ndio kazi yako, usifanye kazi kwa uzembe.
Amen.
Hallelujah.
Hivi ndivyo mitume walivyokuwa.
Amina.
Amen.
Okay.
Yes sir.
Hallelujah.
Our day lady zeroed in with the Holy Spirit.
Ama wao walikuwa wameilenga kikamilifu kwa Roho Mtakatifu hasa.
Rather and the believer, we can do the same thing.
Nami naamini tunaweza kufanya jambo lile lile kwa neno lile lile,
By the same word, the same promise,
ahadi ile ile,
the same word,
Amen.
neno lile lile,
the same Holy Spirit.
Roho Mtakatifu yule yule.
Tunaweza kufanya kwa sababu tuna roho yule.
Amen.
Tuna nabii anasema hii ni Mungu. Anasema Roho Mtakatifu anatia nini? Alama. Na unakuja unakanyaga ili uweze kumlenga adui. Sasa watu wanaenda Roho Mtakatifu atie nini? Alama. Kwa hiyo wanatumia intellectual, PhD, MBD, takataka zote walizonazo.
Omo elimu.
Si tunataka ye atie alama, alafu nasi tufuate nyuma.
Amen.
Sawa jamani?
Amen.
Amen. Sawa. The same way it hides the target,
Hallelujah. Ni kulenga shabaha,
and if hits it on the time,
na kama lililenga mara moja
dead center,
katikati kabisa,
it can hit it again, but you got to zero in.
linaweza kulenga, lakini inakubidi kuilenga kikamilifu.
Be sure you breathing, be a thing.
Uwe na hakika kupumua kwako.
Yes. Yaani Mungu anataka ukipumua hivi. Kama nilivyosema, jina la barikiwe.
Amen.
Nilianza pale kichwani. Branham anauliza, wandugu, hapa kwenye ngurumo sasa
Ndipo tulipo.
ndipo tu jana paswa ukipumua hivi.
Ukiangalia hivi hapo kwenye ngurumo saba ndipo, yaani hicho ndio cha kwanza kupumua. Hivi vingine vyote vitakuja baada ya tamko la kwanza.
Mm.
Hapo ndipo target ilipo, hapo ndipo mahali pa kulenga. Jamani, mpo?
Amen.
Amen. Yes, sir.
Hallelujah.
Mkiomba vya kutosha, mara nyingine tutakuwa tunapeleka sasa, mnasikia nabii ananena hivi kama nilivyojaribu kwenye baadhi ya vifungu, ili hawa wanaosema hatufuati ujumbe wamsikie wanayemsema hatufuati ujumbe, ili wajue kwamba wanalenga
Yeah. Mm. Mm. Vibaya.
Mm.
wanalenga nini?
Bye.
Vibaya.
Naamini leo unaipata vizuri.
Amen.
Ah.
But you got to zero in be sure you are beer Nimesoma hapa. You are pull. You are pull.
Unalenga
Everything is just right.
kuvuta kwako kila kitu ni sawa.
I shot target.
Kabisa. Mimi ulenga shabaha.
I know what it is.
Ninajua ni kitu gani.
Lay in match and rifle that will zero.
Ni kulala kwenye mashindano na bunduki itakayolenga shabaha.
Yaani nalala na bunduki ya ngurumo saba.
Amen.
Yaani ndugu una hasara.
Oh, brother Lord.
Yaani utakachosikia bam, test, bam,
Mm.
Hey!
good, bam, nane, bam.
Yes, sir.
Yaani utakachosikia tu ni bam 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 bam.
Hey. Amen.
Hivyo vibastola nabeba vinalia tustusu.
Yes, sir.
Mimi situshi na tustusu.
Mm.
Na lile goboro linalolia bu. Mimi situshi na goboro linalolia bu. Jina ambaye barikiwe. Wewe utasikia tu mpaka anga na miti inatetemeka na anga inatetemeka.
Ah.
Unasikia bam, face, bam, luka, bam, knowledge, bam, and so forth.
Baba! Hallelujah!
And it got so.
Hey!
Yaani unasikia tu ni bam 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 bam.
Report.
Amen.
Hallelujah. Oh, my, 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 my.
Yaani umebeba nani ya ngurumo saba.
Glory, Jesus. Praise the Lord.
Amen.
Elia, umebeba bunduki ya ngurumo saba.
Mm.
Alafu mtu anakuja na kibastola. Anakuambia eti umepoteza nabii.
Mm.
Kibastola.
Ah.
Mm.
Na mimi nimebeba ngurumo.
Mm.
Nikipiga hapa dunia nzima inatetemeka.
Mm.
Unatishwa na kibastola.
Mm.
Rudi nyumbani kaendelee kunyonya.
Mm.
Amen.
Nenda kawe Yakobo kaning'inie kwenye apron ya mama.
Mm.
Mpaka utakapojitambua.
Oh, brother Lord. Glory.
Hallelujah.
Hallelujah, glory.
Unafikiri akina Yakobo kuning'inia kwenye apron ya mama hawapo?
Mm.
Wapo. Unajua wapo. Natoka chini naenda juu.
Mm.
Usachi wangu ni mdogo kwa sababu Agapawe na mambo mengi kuchagua upande wa Bwana Yesu. Ndiko niliposoma hapa kweli? Ni kuchagua upande wa Bwana Yesu.
Hallelujah.
Tuwatajie kabisa kuchagua upande wa Bwana Yesu kifungu cha 106 ulihubiriwa tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 1962.
Hallelujah.
Amen.
Nadhani itakuwa ni mchana hii. Nadhani itakuwa ni nini? Mchana.
Glory.
Asema Branham hakuhubiri hizi jumbe.
Wow.
Nazipataga wapi ninyi? Katikati ya ujumbe kuna jumbe.
Mm.
Katikati ya ujumbe kuna
Mm.
sawa.
Allah.
Sawa.
Wonderful.
I will press it right up the mark now.
Hallelujah.
Nimesoma ujumbe mwingine. Yeah.
106.
Brother Andrea, no, see you. Hii hapa. No. Itakuwa imekuwa imeenda huko. Sio hii. Sio hii brother, sorry. Narudi nitapapata. Usijali. Okay. Ni 108. Huku ni 108.
Eh.
Alafu huku ukichange tu inakuja 106. Sawa?
Amen.
Sawa. Njia ya pepo ni rahisi. Takukamata hata ukija kwenye jumbe. Yaani una hasara kwangu sababu hunipati. I press it right up the mark now. Kumbe nilikuwa sahihi tu. But now don't know which way to go.
Ameniita niwe na
Press right up to the neck now.
Ninasema kitu kingine tofauti kabisa. Amen. Hallelujah.
But I don't know which way to go.
Lakini sijui ni njia gani ya kuiendea.
But there emotion lay all around me. Yaani pale mwanzo anazungumza,
Lakini nina mihemko yote ikinizunguka.
pale mwanzo anasema ameniita kuwa mchungaji na bado nina mizunguko ya kuzunguka. Anasema, did he call me back to their evangelism?
Je, yeye aliniita nirudie uinjilisti?
Has he called me to for missionary?
Je, ameniita niende katika umisheni?
Has he called me to be his prophet?
Ameniita niwe nabii wake?
I am I to pastor somewhere?
Mimi ni mchungaji mahali fulani?
Whatever I am to do,
Chochote kinipasacho kufanya,
I all just keep throwing shell in and pulling the hammers on it.
Amen. Nitaendelea tu kushindilia risasi na kulenga shabaha.
Amen.
Sio kwamba niwe mchungaji wa mahali fulani, sio niwe mwinjilisti wa mahali fulani, mimi nitashindilia risasi. Kwa nini? Yeye ni nabii.
Amen.
Na pale pa Ayubu tunasoma atashika mikono yangu.
Amen.
Yeyote atashika nini? Mikono yangu.
Amen.
Atanipa hizo risasi za hizo ahadi nazijaza. Kazi yangu ni kufanya nini? Pa, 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 pa.
Yes, sir.
Pa, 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 pa. Pa, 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 pa.
Yes, sir.
Amen.
This is thundering. Yaani utakachosikia tu ni ngurumo zikiunguruma.
Hallelujah.
Amen.
Wewe isome katikati ya mistari.
Hallelujah.
Okay.
Ema.
But I'm just not going to stay. And Luke said, Lord,
Ngoja nitapiga, bali sitakaa na kunyamaza na kutazama na kusema Bwana,
you put the shell in the gun.
oh, wewe weka risasi katika bunduki,
I am going to put the shell into the gun.
nitaweka risasi katika bunduki.
Amen.
Hakuna askari unaonaga anapanda na gari ambayo ana bunduki haina risasi.
Nakushukuru Bwana Yesu.
Na sisi ni maaskari wa Mungu.
Yeah!
Paulo akasema katika Waefeso 6, vaeni silaha zote za nani?
Amen.
Za Mungu
Ili muweze kuzipiga ila za shetani. Kwa hiyo unapaswa uvae silaha zote.
na zote.
Mdomo wako huo mtutu wa kuziachia.
Amen.
Yaani ukizianza kuzimwaga kila mmoja anafanya nini?
Amen.
Hallelujah.
Ndege akisikia pum bam thundering.
Amen. Yes, sir.
Au unaogopa kwa sababu mchungaji wako ukifa alikwambia hata kuzika.
Allah.
Takosa maziko. Sizikwi.
Amen.
Ngoja nikwambie mimi sifanyi nini?
Sizikwi.
Nanyakuliwa.
Amen.
Unachokitetea ndicho Mungu anakupa. Sitakufa, Daudi alisema sitakufa bali nitaishi, nisimulie matendo ya Bwana.
Amen.
Mungu ameniahidia mabwana. Hapa ndipo tulipo kwenye ngurumo saba. Jina la Bwana libarikiwe. Anajua kwamba kuna kitu kinachoitwa unyakuo.
Yes, sir.
Tuko pamoja jamani?
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
You put, okay. I'm going to put the shell in the gun. Kwa hapa. Do the pull myself.
Ehe. Hallelujah. Nitaweka risasi katika bunduki na kulenga shabaha mimi mwenyewe.
Amen.
Usimngoje mchungaji. Maana kuna watu wanakaa hivi mpaka mchungaji aje anene. Akosolewe, arushiwe risasi. Mimi wajipange wote waje. Hapa ni ngurumo. Yaani zinalia. Hawatasubiri wa kwanza iliye bam.
Amen.
Wa pili iliye bam. Watatu iliye bam.
Amen.
Watakimbia wenyewe.
Hallelujah.
Hawatastahimili.
Glory.
Hawatastahimili huo mlipuko.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Wewe unaambiwa jaza mwenyewe.
Yes, sir.
Na nabii sema katika ujumbe ule wa vita vikuu vilivyopigana,
Amen.
Amen.
tuko kwenye ranch ya mapambano.
Yes, sir.
Vaeni silaha zote.
Amen. Glory.
Not ashamed the gospel.
Siogope Injili.
Amen.
Let
Amen.
him to the thing
Hebu naye apige,
He is the one to take care of that.
hebu naye apige bunduki, ndiye atakayeshughulikia hayo.
Amen.
Let me just keep moving on.
Hallelujah.
Hebu nami niendelee kupiga tu.
Amen.
Sasa kupanda nini? Club of Jacob.
Amina.
Club of Jacob.
Yakobo,
Kupanda ngazi ya Yakobo.
ngazi ya Yakobo.
Faith, future, knowledge, temperance, patience, goodness, brother love, Holy Spirit and capstone.
Imani, imani, nguvu, kiasi, saburi, utauwa, pendo ndogo.
Panda hiyo ngazi ya Yakobo. Wewe endelea, risasi zinaendelea kufanya nini? Kuja. Zinaendelea kufanya nini? Kuja. Zinaendelea kufanya nini? Sasa ukishafika kule juu ndio unakutana na kasuku na mwewe na kengewa.
Ehe. Ah,
Bawa moja lako la upepo linamfanya kasuku anguka aende akivunjika.
ehe. Kweli.
Hata hujafanya. Unajua nataka nikwambie hii dunia kwako ni kama
Amen.
Isaya wanasema wanadamu wote ni kama tone la maji.
Eh.
Sizungumzi tone la maji. Nataka nikwambie ni kitu kidogo sana kwako.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Sisi tunapokea ufalme na ngurumo saba ni ufalme usiotetemeshwa.
Amen.
Ngurumo saba hazitetemeshi kwa sababu ni Ela Elo Elohim
Amen.
Amen.
aliyefanyika mwili akakaa kwetu.
Hallelujah.
Jamani, Mungu anawapenda ila ana shida tu, mnashika bunduki
Amina. Amen.
alafu mna Mungu mikono yako haijakonektiwa. Sawa?
Amen.
Maana hata tulivyokuwa tunakaa hapa tukiwa watoto wadogo, kuna wamama alipewa bunduki, walikuwa wanatetemeka anafanya hivi. Tuko huko juu tunacheka. Si watoto. Na mimi nikasema toka hapa ni watoto wenye wajinga kabisa. Tunakimbia tunafika hapa juu. Ni hapa shambani kwangu hivi. Alafu naona baba watu anakaa. Anataka anafanya pupu, alafu huku vinyago vinatoka pupu.
Oh my, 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 my.
Sasa sifanye mzaha. Sifanye mahali pa kuchekesha.
Praise the Lord.
Nataka nikwambie ukilenga shabaha uwe mwa be careful. Yaani wewe na roho mwe kitu hiki kimoja. Roho ndiye aliongoza mambo haya. Huwezi kuongoza kwa akili yako. Haya ni mambo ya kiungu, ya kilindi sana.
Hey.
Asante Bwana Yesu, nakushukuru Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ehe. Sasa kuna mahali napotaka mambo hayakuwa hivyo tangu mwanzo.
Hey.
Mambo hayakuwa hivyo tangu nane ni kifungu cha 28 19 mwezi wa kwanza 61. Umepata? Kifungu cha 28. Nataka tuende polepole. Napenda kutaja kabisa ili kusudi wenye kukosoa wakose cha kusema.
Amina.
Mambo hayakuwa hivyo tangu mwanzo.
Mwanzo.
Things that wasn't to from the beginning.
Yes, sir.
Paragraph 28.
Amen.
Now I not one of these people that like to hit and splatter. Splatter, splatter.
Sasa mimi si mmoja wa watu hawa wanaopenda kuwa kigeugeu.
This is Branham.
Kabisa.
Na kwenye ujumbe wake anataka watu walio kigeugeu.
No, sir.
Leo yuko hivi. Mpira ukichezwa upande ule yuko hivi. Yule alihubiri sana ilikuwa ni Bwana. Nabii anasema mimi sitaki kuwa mmoja ya hao watu walio nini?
Kigeugeu.
Tuna mhudumu mmoja sitamtaja. Alisema kila kitu ni sawa. Akafika mahali akageuka akasema si huko alikogeuka wakamfuata na hao watu wakamwona naye ni nini?
Sawa.
Ni kigeu. Sasa amebaki njia panda. Haelewi aende mbele, haelewi arudi nyuma.
Oh,
Ni mfano wa mwanamke.
eh, eh,
Leo ameolewa kwa huyu, kesho ameenda ameolewa kwa huyu. Akijua alikuwa ameolewa kwa huyu, anamwacha. Arudi kwa huyu, hafai. Rudi kwa huyu, anamwambia wewe ni nini?
five,
Ni kigeu.
five.
Wewe hufai.
Yeah.
Na Mungu hataki mtu aliye nini? Kigeugeu.
Kigeugeu.
Leo yuko ulimwenguni, leo yuko kwenye neno.
Aha.
Nabii asema mimi si mmoja hawa watu walio nini? Kigeugeu.
Amen.
Huduma tano haamini. Kwa kanda anafanya nini? Anaamini. Wanaohubiri hiki ana Mungu hataki mtu kigeugeu.
Amina.
Nafikiri linaweza likazama ndani ya moyo wa mtu.
Hallelujah.
Wangapi amenielewa vizuri?
Kabisa.
Hata kwenye vikundi vya mikopo, nipe milioni dakika 2 nibadilishie, narudisha mara hiki jamani, si mnaelewa somo la mtu kigeugeu?
Eh.
Si mnaeleweka? Na kiroho Mungu hataki watu nini?
Amen.
Kigeugeu.
Kigeugeu. Tuna watu ndugu, nisikilize vizuri.
Amina.
Hapa tunaimba Come and See Revival. Kuna mahali atakwenda atakuta zile nyimbo za kichanga,
Eh.
atakuta nyimbo zinazoimba hivi, cha kutumaini. Hivi mtu mwenye roho anaweza kuimba cha kutumaini sina kweli? Ah, hivi kweli? Ah, nakuuliza tu. Ah, nakuuliza tu. Mtu mwenye Roho Mtakatifu unaweza kuimba cha kutumaini sina? Ni kwa nini anaimba cha kutumaini sina? Hana chochote maishani mwake. Ndio mtu ndo anaanza safari hiyo.
Eh.
Tunajua wanaoimbaga cha kutumaini sina. Na mimi sina shida nao wanaoimba cha kutumaini.
Sina.
Sasa hao ni kigeugeu. Kama si hallelujah, come and see the revival, hallelujah.
Hallelujah.
Moto ukizima naye anafanya nini?
Chakutumai.
Hawa wanaitwa kige.
Amen.
Na Paulo anasema nakuja kuichochea karama iliyo ndani yenu, kuziamsha nafsi zenu ziwe hai katika Kristo.
Yes, sir.
Sio kuja kuzifanya zife, ni kuja kuchochea.
Oh,
Yeye kazi yake ana cock fire, cock fire, fire, fire.
Tia moto.
Hiyo ni kweli. Nakushukuru Bwana Yesu.
Amen. The church say so.
Amina.
So let just stay with it.
Kanisa. Kanisa nasema hivyo, kwa hiyo hebu la tudumu nalo.
Kanisa linasema uwe tu kigeugeu kwa ulimwengu kidogo. Mambo yetu yote ni yetu na ni yetu watu wa Mungu, mambo yetu yote huku. Yesu akasema hauwezi kutumikia mabwana huwezi kutumikia mabwana, huwezi kumtumikia Mungu wakati ule ule na shetani mtumikie kwa wakati ule ule.
Wawili.
Na tuna watu wa aina tele wamejaa kanisani. Jina libarikiwe. Huko anatumika na huko anafanya nini? Chagueni, you are choosing. Chagueni mtakayemtumikia.
Chagua.
Chagua, sio mtu kigeugeu.
Amen.
Sio mtu nini?
Kigeugeu.